Okay, watu wa Hamster, hii ni Hamster account. Naenda kuelekeza jinsi gani unaweza ukaunganisha Hamster Kombat pamoja na Binance yako. Kitu cha kwanza lazima uwe na Binance ambayo iko verified. Ukisha kuwa na Binance verified, fungua account yako ya Hamster Kombat. Utakuja sehemu hii hapa ya airdrops. Ukishafika sehemu ya airdrops hapa, sehemu ya withdraw, utakuta na exchange tofauti tofauti. Sasa nitakachoenda kuelekeza kwenye Binance na exchange zingine zinafanyika hivyo hivyo, isipokuwa hizi wallet kama wallet in Telegram na on-chain airdrops. So hapo nitakwenda kufungua Binance exchange, unakuja unaifungua hapo, una click yes I have it, unagusa hapo. Sehemu ya kwanza utadeposit Hamster, utaweka Hamster address, deposit address, maanake hii utaenda kuichukua Binance, lakini pia sehemu ya pili utajaza memo. Sasa nitaenda kukuonyesha jinsi gani ya kuipata hiyo Hamster deposit address kwenye Binance. Ukishafika hapa unarudi kwenye akaunti yako ya Binance kwanza. Ukishafika kwenye akaunti ya Binance hapa, unakuja sehemu ya wallet, una click wallet hapa chini. Ukisha click wallet, unakuja hapa kwenye deposit, una click deposit, then unachagua Hamster, una search hapa HM, inakuja Hamster Kombat, unaifungua. Ukishaifungua unatafuta hapa, unagusa network ya Ton. Ukishagusa network ya Ton unagusa hapa okay. Sasa hii ya kwanza ni deposit address, alafu hii ya pili ni Hamster memo. Unafika hapo unachukua deposit address, unaenda kwenye akaunti yako ya Hamster. Ukifika hapa unaipaste hapa. Ukisha paste unarudi tena kwenye Binance account, una copy Hamster memo, una copy hapo Hamster memo, unakuja kwenye account yako ya Hamster Kombat unaipaste hapo. Hiyo ndo memes. Kabla huja save and choose, hakikisha hizo memo ni sahihi, lakini pia na address ni sahihi, kwa sababu ukisha save huwezi tena kubadilisha. Hizo ndo terms and conditions za kwao ambazo wameziweka. Baada hapo unagusa save and choose, unasubiri hapo requesting processing. Ikishamaliza hapo itakwambia. Labda inaweza ikawa ni shida ya mtandao, lakini pia procedure ndo hizo za kufuata. Kwa kila mtu ambaye mtandao wake uko safi, basi anaweza akagusa aka save and choose hapo, anakuwa amemaliza kubind address yake. Kwa wale wote ambao hawana Binance account wanaweza wakafungua mapema, lakini hii procedure unaweza ukafanya kwenye exchange zote ikiwemo Binance, BBT na OKX. Procedure ni hizo hizo, hakikisha umeweka address lakini pia umeweka na memo. Ukipewa address lazima upewe hiyo memo. Kwa ukija ukifinya hapo save inakuwa imefanyaje? Imesave.